Hiyo kuna channel, lakini pia yule anayepokea huo ujumbe na yeye kuna namna fulani ana encode huo ujumbe. Yule ana decode na huyo ana encode, I mean ana decode, tunaita kudecode. Huyu anayeupokea huu ujumbe na yeye kuna namna anaupokea hiyo picha, anaipokeaje? Hayo maneno anayapokeaje? Je, anayapokea sawasawa na jinsi wewe mtoaji wa maneno ulivyotegemea ayapokee? Hapo ndipo sasa mchakato unapokuwa unaenda kukamilika. Na mwisho kuna yule sasa ambaye amepokea huo ujumbe anatoa mrejesho. Anatoa mrejesho. Kwa mfano wewe hapa unatoa mrejesho, naona unatikisa kichwa kwamba unaelewa kwamba yes, ni kweli, ndio iliko hivyo.
Ujumbe umefika.
Ya, huo ni mrejesho kwamba umeelewa. Na kwenye mawasiliano utaona tu kama watu hawajaelewa, kuna wengine watakuwa kama wameboreka fulani hivi.